Kwa jina naitwa Nazimize Adam Mdolo, ni mwandaaji wa Miss Grand Tanzania 2024. Lakini kabla ya yote ningependa kushukuru Mungu wangu kwa siku ya leo, ni siku yangu ya furaha sana. Pia shukrani yangu ya pili ni kwa BASATA, asante sana kwa kutupa kibali kwa kufanya shindano hili. Lakini kingine ni meza kuu yangu hapa, asanteni sana. Lakini siwasahau waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa kuja hapa, nasikia faraja sana. Bila nyinyi industry yetu haiwezi kuenda. Rasmi leo tarehe 16 mwezi wa 6 2024 tunazindua rasmi Miss Grand Tanzania 2024 chini ya kampuni ya Avil and Miss Nazi Entertainment Company ambayo yenyewe ndio inaandaa hili shindano, na tunatarajia tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu ndio shindano ambalo litafanyika kwa shindano la kumtafuta Miss Grand Tanzania pale ukumbi wa Warehouse Masaki, na kidunia itafanyika tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu. Inawezekana watu wanajiuliza hii Miss Grand ni kitu gani? Labda niongelee kuhusu Miss Grand. Miss Grand ni mojawapo ya shindano kubwa duniani. Kwenye top 6 ya shindano kubwa duniani huwezi kulikosa Miss Grand. Hauwezi kulikosa. Na pia lina theme. Kila shindano lina lengo kuu. Na Miss Grand limesimamia ku stop violence and war. Mpaka hapo unajua ni shindano tu, sio shindano la urembo la uzuri, lakini limebeba lengo kuu. Na maanisha kwamba mrembo wetu ambaye atapatikana ni mrembo ambaye atakuwa ambassador wa jambo kuu kubwa duniani. Na niseme pia faida za shindano, sababu pia mtu anaweza okay, faida ya shindano ni lipi? Mpaka hapa tushajua ni shindano la urembo, mmelielewa vizuri. Faida la shindano kwa urembo pia kitaifa. Tunaendelea kutangaza utalii wa nchi yetu. Mpaka mrembo wetu aende huko na akataja Tanzania, mpaka hapo unajua tusha introduce our country. Na cha pili pia kwa mrembo, hii ni ajira. Uzuri wake kwamba mimi ni msichana mnaoniona hapa mbele, nishapitia hii platform. Ndio maana naongea kwa kujiamini. Kuna wasichana wengi sana ambao sasa hivi siwezi kuwataja wote, ambao unajua wamepitia kwenye platform hii, wamekuwa viongozi, wamekuwa wafanyabiashara wakubwa sana ambao tunawajua wana icon kubwa sana. Lakini mimi najitolea mfano sababu mimi ndio mwandaji this time. Mimi ni ambaye nimepitia huko, nimeweza kupata kazi huko, lakini nimejitolea sasa hivi kuweza kumvuta msichana mwingine ambaye yeye ataweza na yeye kuvuta watu wengine. Nimekuwa empowered pia, this time I'm empowering somebody else. Na utofauti, unasema okay, Miss Grand kama Miss Grand utofauti wake ni nini? Tuna utofauti since 2018 tunaona queen yetu hapa, mrembo wetu hapa ndio alikuwa Miss Grand 2018. Since then hatujawahi kumpeleka Miss Grand mwingine ambaye ni 2024. Lakini nataka kutoa shukrani kwa mwandaji ambaye alituletea Miss Queen Mugesi, kwa sababu mimi mwenyewe nilimjua huko, kwa hiyo tunakushukuru sana. Huo ni tofauti mkubwa. This time tutakuwa tunasubiri Miss Grand Tanzania tukisema mrembo wetu yupo, tunaangalia tukiwa tuko proud. Lakini cha pili kuliko chote, first runner up kwenye maushindi kuna Miss Grand Tanzania ambaye ataenda kuwakilisha nchi yetu kidunia, lakini kuna yule first runner up atakuwa yeye ni Miss Africa International. Hiko ni kitu kikubwa sana, kwa sababu unaponiona hapa mimi pia nimepitia hiyo platform. Nilikuwa Miss Africa International Tanzania ambaye nilienda nchini Ghana kushiriki hilo shindano na nikafanikiwa kuwa mshindi. Kwa hiyo mimi nilifanikiwa kuwa mshindi, lakini this time mshindi wangu wa pili yeye ndio ataenda kuwakilisha nchi yetu kwenye hilo shindano la Miss Africa. Hiyo ni big opportunity. Sasa hapo nataanza kutoa wito kwa warembo. Mrembo unajiamini, jitokeze. Yani hii nafasi kubwa sana nimekupa, sababu hata hiyo nilivyosema kwamba mshindi wa pili ataenda Miss Africa, manake kwamba ninajua kitete kile cha kushikana mikono, sababu nimepitia huko. Kwa hiyo this time nakupa moyo kwamba hata na wewe utaenda kuwakilisha nchi yetu. Kwa hiyo muendelee kujitolea, kutokeza na kuchukua form. Kuna information mtazipata, tuna page zetu za Miss Grand Tanzania 2024, mtapata information zote za kuchukua form, ujue huu ni muda wako. Mimi nimetokeza kukuvuta we mkono. Unawezekana wewe ukawa kiongozi, unawezekana wewe ukakuwa big icon more than me. Mimi kazi yangu wewe ni kukupitisha kwenye platform. Utokeze, usiogope kabisa. Uzuri wake tuna msemo wetu kama Miss Grand tunasema we are one and only. Maanake kwamba sio tu tutakuacha mrembo ushiriki tu tunakuacha, no. Jua kwamba tutakushika mkono, sio tu mshindi na first runner up, lakini kumbuka kwamba wote ambao mtashiriki Miss Grand tutashikana mikono.
Tutashikana mikono, tutajua jinsi tunavyokusaidia wewe kufika kwenye malengo yako, sababu tunaamini mshindi sawa anapatikana, wa pili ataenda wapi, lakini hata nyewe wengine mtapata hiyo platform nzuri kabisa na ushirikiano mzuri sana kwenye organization yetu. Lastly, of course not the least, of course, kwa sasa hivi naomba kwanza nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru watu walionishika mkono mpaka sasa hivi ambao ningependa kuwataja, ambao kwanza ni Chichi Events, Zaya Collection, T Trends, Mwana Beauty Saloon, Blossom Wedding Decoration, The Eyed House Lounge na Daxi Clues Production Company Limited. Asanteni sana na Mungu awabariki sana mlipotoa mkajaliwe zaidi. Lakini pia naendelea kuwakaribisha sponsors. Endeleeni apart from kutusupport sisi na kutuempower kama wanawake, lakini hii ni platform nzuri sana ya kutangaza biashara zenu na kufika malengo yenu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sponsors very much. Nisiongee sana sababu kuna meza kuu pia, kuna naona kama mnavyoona meza kuu pia inabidi iongee kitu, lakini naomba nimkaribishe one and only our own Queen Mugesi ambaye alikuwa Miss Grand 2018. Tunataka tuchomoe hii crown. So imekaa muda mrefu sana, kwa this time tunabidi tuitoe hii crown.
Sana.
Tunataka Queen Mugesi mwingine atokee na achukue hii crown na aongee experience yake kidogo alivyoenda kushiriki Miss Grand.
Yeah. Habarini za mchana. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Queen Mugesi Ainori Gesase and nilikuwa Miss Grand Tanzania 2018. Pia nilipata fursa ya kuwakilisha nchi yangu ya Tanzania katika mashindano ya Miss Grand International mwaka huo huo 2018. Kwanza kabisa nimefurahi sana mwaka huu kwa sababu tumepata bahati ya kuwa na mwandaaji ambaye amepitia njia hizi hizi. Njia hii. Kwa hiyo anaelewa nini warembo wanataka, anaelewa wapi pa kupunguza, wapi pa kuongeza, wapi pa kuboresha. Kwa hiyo ninapenda kuwatia moyo mabinti wenzangu ambao kule nyumbani wana ndoto ya kupitia huku nilipopita, huku alipopita mwandaaji wetu, kwamba mwaka huu Miss Grand Tanzania tumejipanga kwa sababu tuna mtu ambaye ana experience. Ana experience pamoja pia na usimamizi wangu pia, kwa sababu na experience ya Miss Grand International. Kwa hiyo atakuwa well assisted na tumejiandaa, tunajua wapi turekebishe, wapi mrembo anahitaji, wapi tunatakiwa tupunguze na mambo yatakuwa vizuri. And talking about my experience, mwaka 2018 nilipata bahati ya kwenda Miss Grand International. Naweza kusema it was a one in a lifetime experience. Kwanza kabisa ile ni platform kubwa, as we all know, ama inavyojulikana, Miss Grand International ni shindano ambayo ni kati ya mashindano makubwa duniani. Kwa hiyo mrembo anapopita kwenye hiyo platform anapata fursa kwanza ya kufanya kazi na different organizations. Different organizations zinakupa fursa ya wewe kufanya maono yako yawe hai. Kama maybe you are let's say on my experience nilikuwa into menstrual education, ilinipa fursa ya kufanya kazi na organization tofauti, kwenda sehemu ambazo sikuwahi kufikiri kama nitaweza kufika, kuweza kuongea maono yangu ambayo nilikuwa nayo au dreams zangu ambazo ningewish niambie jamii yangu. Pia fursa nyingine, unaongeza network yako. Unapoenda kule unakutana na watu tofauti tofauti ambao unapata marafiki wa maisha wako sehemu tofauti kutoka duniani hapa. Inakupa fursa ya wewe, let's say umetoka hapa kwenye platform, maybe umesomea kitu fulani, unapata exposure tofauti tofauti kuliko ukikaa sehemu moja unakuwa hupati maoni ya watu tofauti tofauti au kuona jinsi ulimwengu unavyoenda. Kwa hiyo ni fursa pia. Kitu kingine pia kupitia hii platform ya Miss Grand International ni fursa ya kazi za mitindo. As you all know, ni platform kubwa, kwa hiyo agencies nyingi zinakuwa zinawaangalia, huwezi jua nani atakuona, nani atataka kufanya kazi na wewe kutoka hapo. Kwa hiyo ni kitu, yani huwezi kuwa the same. Ukipita kwenye ile platform baada hapo huwezi kuwa the same. Kwa hiyo nipende kuhamasisha warembo wote ambao wako nyumbani ambao wanaona hawana support, maybe hii ni platform ambayo ina support mabinti wote ambao wana kitu lakini hawajui waende wapi, wana kitu hawajui waanzie wapi. Tuko hapa kwa ajili ya kuwashika mkono na kuhakikisha dreams zao zinakuwa hai. Asante.
Asante sana, mmesikia tayari kutoka kwa mrembo wetu wa 2018. Soon tunatoa hilo taji. Tunamweka mtu mwingine. Okay, this time na labda coordinator wetu wa Miss Grand Tanzania 2024 labda na kitu cha kusema kidogo, naye haseme kitu kidogo.
Okay, habari zenu, habari za mchana huu. Mimi kama coordinator wa Miss Grand Tanzania 2024 nataka niwahakikishie umma wa Tanzania kwamba shindano letu ni halali kabisa na limethibitishwa na Baraza la Sanaa Tanzania. Tumejipanga vizuri kuhakikisha huu mwaka tunafanya kitu cha tofauti, tofauti na miaka mingine, tofauti na nchi nyingine. As you know kwamba kama alivyosema director, mshindi wetu wa kwanza ataenda kutuwakilisha nchini Vietnam, alafu mshindi wa pili ataenda kutuwakilisha katika mashindano ya Miss International Africa, Miss Africa International. So ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wasichana wote warembo, karibuni sana. Jamani, mjisikie mpo huru. Ili ni baraza ambalo linapokea mtu wa design yoyote. Mtu asikukatishe tamaa kwamba hutaweza wewe, labda kimo chako hakijafika. No. Karibuni sana. Tuko, milango imeshafunguliwa rasmi. Fomu zetu ukitaka kupata mawasiliano yetu unayapata kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram ukiandika Miss Tanzania, Miss Grand Tanzania 2024 unatupata pale, kuna maelekezo jinsi ya kuchukua form. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, ni hayo tu kwamba karibuni sana na tunashukuru sana. Asanteni.
Okay, asante. Pia kuna casting coordinator Dax Cruz, naye anaweza akasema kitu chochote kile.
Habari za saizi na shukrani sana kwa kuja kujumuika na sisi katika tukio kubwa kabisa la leo la uzinduzi wa Miss Grand Tanzania. Mimi nikiwa kama casting coordinator ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja na timu yangu kuweza kuhakikisha tunawapata washiriki wenye vigezo, kwa sababu mwanzo mashindano mengi ya urembo walikuwa wanaangalia umri kuanzia miaka 18 mpaka kwenye 20 less than 5 na 4, lakini hii kidogo iko tofauti. Tunachukua kuanzia 18 mpaka 29. Kwa hiyo watu wengi wenye ile kasumba ya kusema kwamba mimi umri umeenda lakini bado ni mrembo, bado yuko smart, kuna vitu ambavyo anapenda kufanya katika maisha yake. Nafikiri nafasi moja pekee kabisa kuweza kushiriki wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba umri wangu umeshakwenda. Yeah. Kwa hiyo ni event ambayo iko na upana wake kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama ulivyosikia mwanzo kwamba baada ya mshindi pia mshindi wa pili naye ana nafasi yake pia. Kwa hiyo mimi nitoe tu wito kwa Watanzania wote, naamini tuna warembo, lakini kwa namna moja ama nyingine walikosa fursa ya kushiriki mashindano mengi ya urembo, lakini kwa hili ni moja ya nafasi kubwa sana kwa dada zetu, kwa sababu niko hapa naweza kusema huyu jamaa mwanaume ni hapa anafuata nini? Kwa kifupi ni kwamba ni mwanaume wa kwanza modo kutoka Tanzania kufanya kazi vizuri. Nilianzia hapa Tanzania, kwa nikaenda kufanya kazi South Africa kama fashion model. Kwa hiyo urembo na mitindo ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja. Kwa hiyo pia na mimi na experience ya kusema kwamba huyu anastahili basi tumchukue, huyu anastahili basi tumchukue, kwa kulingana na maelezo yao na details ambazo tumewaambia jinsi ya kutuma, watatuma. Kwa hiyo ule uhakiki wa washiriki, kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo tunatakiwa tuifanye, kwa sababu mwisho wa siku anapeperusha bendera ya Tanzania nje ya Tanzania kwa kweli. Kwa hiyo ni big opportunity, tushirikiane kwa pamoja kulifanikisha hili. Sitakuwa na mengi ya kusema kwa sababu mimi nashika panga tu. Bwana huyu yuko ndani, huyu yuko nje. Kwa hiyo nawashukuru sana. Ni hayo tu kwangu kwa siku hii ya leo.
Asante.
Jina naitwa Dax Cruz. Yeah, asante.
Asante kwa swali zuri. Hii kusema kwamba limefanyika labda while imekuwa long time halijafanyika tena, maanake kwamba ujue kwamba Miss Grand ni shindano ambalo linalipiwa fee, pia linakuwa linalipiwa fee ya kufanya hilo shindano. Yawezekana mwandaji wetu ambaye alipita, inawezekana alipata udhuru wowote, alikuwa labda na jambo lako lingine kwa hakuweza kuendelea kuandaa. Kwa mwaka huu mimi ndo nimechukua hiyo dhumuni kupitia kampuni zangu kuandaa hili shindano. Kwa hiyo inategemea na kwamba muda huo labda alikuwa mtu alipata udhuru, kwa hiyo mimi ndo nimeichukua.
Yao winner yule champion.
Okay. Sababu yes, leo tumefanya kitu kinaitwa conference. Conference una introduce shindano. Na wakati tumekaribisha sponsors, maana sponsors ni nini? Sponsors maana yake ni watu ambao wanakuja kusupport. Ndio maana tumewaomba sponsors waendelee kutusupport na kutuempower kama wanawake ili tuendelee kufanya kitu bora zaidi. Pia sio tu wanatuempower sisi, lakini kwao pia ni fursa kwao kufanya ku advertise the business. Kwa hiyo it means inawezekana mkapata kitu hata zaidi. So this time of course unaweza uka into your brain au into Level ambayo mmekaa kama organization mmepanga this atapata hiki, lakini you can get more. So ukitaja sasa hivi it means it's very early. Sasa tuna introduce, lakini ndio prices stuff tutawaita kama tulivyowaita leo, na tutasema kwamba mshindi wetu sisi atapata kitu fulani, atapata kitu fulani. Kwa hiyo this is very early, tunaweza tukamkosea pia hata mrembo.
Yeah.
Na kujisajili ni bure.
Ah, okay. Ah, swali lako ni zuri sana.
Nice question.
Kusajili ndio maana nimesema kuna, of course, ndio nilivyosema kwamba kuna social media ambazo zimeleta direction, maana nilijua wataziona kule, lakini form of course unachukua ni 20,000, unachukua hiyo form, lakini directly kuna hizo instruction ambazo tumesema unaenda kwenye Instagram page, kuna numbers pale, kuna emails pale ambao mnaweza kucommunicate wakupa instructions za kuchukua hizo form.
Yeah.
Kuna swali lingine tafadhali?